Ya Jalango, angalia vile watu wako loyalty tu kwa kiongozi yao. Jalango, angalia vile watu wako loyal kwa bosi yao. Hii ndio loyalty ambayo tunataka kwa chama. Hii ndio loyalty tunataka kwa party. Hii ndio loyalty tunataka kwa chama. Angalia huu senator. Na huu ni senator ambao umeenda two terms or three terms kwa senator. Na bado vitu anaongea hakai kama mtu amesoma. Anatetea chama, anatetea serikali, anatetea boss. Ukisoma hiyo kitu imeandika hapo. Jalango usikuwe mtu mdomo mdomo. Jalango usikuwe na mtu akimbele mbele. Salamu usikuwe na mtu mjuaji. Hii si comedian. Hii si mambo ya kuenda kuchekesha watu kwa churches show. Hii ni politics. Na politics is a dirty game. Politics si biashara. Politics ni con. Una con mtu na unakoniwa. So wewe unacheza unacheka hapo na William Ruto kwa State House. Unaona kusalimia William Ruto kwa State House, kuenda kwa State House, kuongea na wewe, kutetea yeye, unaona wewe uko loyalty, hujafanya kosa yote, unafanya kazi na serikali, unafanya kazi na president. Hiyo ndio kitu inatoka kwa mdomo yako. Hakuna maendeleo iko kwa State House. State House pale iko ni chai na tumbo. Maendeleo unafanyia wananchi kwa sababu maendeleo imeshawekwa kwa budget, budget ya serikali au imewekwa kwa katiba. Sikia vile senator anasema hapa. In one year, Ruto administration has done a lot comparing to Kenyatta, Moi, Kibaki and Uhuru. Anasema kwa hii mwaka moja Ruto ako nao kwa serikali amefanya kazi kuliko Kenyatta the first president, amefanya kazi kuliko the second president ambao ni Moi, amefanya kazi kuliko the third president ambao ni Kibaki, amefanya kazi kuliko the fourth president Uhuru Kenyatta. The economy is stable. The fighting against corruption is on. Agriculture has regarded its value. There is quality in the development, employment, unaona, operation and cost of living has been lowered. Unasikia bila jamaa amesema hapo kwa statement yake. Mimi saa zingine sijui kusoma kwa sababu mshahara school fees yangu ilifika hapo. Unasikia bila anasema anatetea serikali ya William Ruto. Anasema William Ruto serikali yake inapigana na corruption mzuri, serikali yake inaweka agriculture inafanya vizuri, serikali yake inasema ameleta investor wengi, serikali yake inasema imepea watu kazi, serikali yake inasema imeweka maisha ya watu chini. Hii ndio loyalty ambayo inatakikana kwa serikali. Hii ndio loyalty inatakikana kwa opposition. Hii ndio loyalty inatakikana kwa party. Hii ndio loyalty inatakikana kwa boss. Hii ndio loyalty inatakikana kwa chama. So Jalango, kama hujui mambo ya loyalty, enda ulize huyu senator kwa nini alikuwa anasema maneno kama haya, alafu kuja utete.